Karibu mstahiki Meya katika mradi wetu wa jengo la utawala la halmashauri ya jiji la Arusha. Mradi huu ulianza tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni mradi wa muda wa miezi 12 ambapo tunatarajia tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu uweze kukamilika. Jengo lina sakafu 8 kwa ujumla. Lina sakafu ya chini ambapo itakuwa ni parking ya magari, alafu kuna sakafu nyingine 7 ambazo ziko juu ya ardhi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni sakafu 8. Mradi huu unajengwa kwa mkandarasi. Yaani kuna contractor ambaye ndo amepewa kazi ya kujenga jengo, na mpaka kufikia sasa hivi amefika asilimia 44. Tulipata ziara ya ujio wa mkuu wa mkoa miezi miwili iliyopita, ambapo alituhamasisha kwamba tuifanye kazi tumalize kabla ya muda ambao wa mkataba ambao ni mwezi wa 7. Na sasa hivi matokeo yameshaonekana, kwa sababu hapo awali mkandarasi alikuwa anajenga floor moja kwa mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, lakini kuanzia sasa hivi anaweza kujenga sakafu 2 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo tuna kama spidi hii itaendelea kama ilivyo, ina maana mpaka mwezi wa 5 tunaweza tukamaliza jengo. Na hii tunalofanya sasa hivi ni tunajenga ile frame tu, tunasema inajengwa nguzo, beam na slab. Alafu hii sasa hivi ni awamu ya pili. Kwa hiyo itakayokuja ni awamu ya tatu ambayo sasa ndio itakuja kumalizia jengo zima. Na wasilisha.
Asante, asante.
No.
Hebu niambie, jengo linatakiwa liishe mwezi wa 7, si ndio?
Ndio ni frame tu ndio.
Frame. Alafu huu ni mwezi wa pili na inatakiwa ende floor 8 juu.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kasi ya kwenda floor zingine, uko floor ya
Tuko ya 4 sasa hivi, tunaendelea ya 4 kwa sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ni ya 4.
okay.
Ndio.
Kwa hiyo kasi ya ku catch up na deadline bado iko, kwa sababu nilikuwepo siku ya ziara ya mkuu wa mkoa na alishauri, alielekeza, actually mkuu wa mkoa hashauri, alielekeza kwamba ikifika mwezi wa 5 mambo ya frame yao yameisha.
Ndio. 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 Ndio.
Je, mnafikiri bado mko kwenye muda katika ile?
Ndio. Kwa sababu sasa hivi hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo tuna matarajio kwamba mwezi wa 5 kweli kazi itamalizika.
Mkandarasi, una changamoto yoyote usimalize jengo mwezi wa 5?
Naam. Kwa sasa hivi sina changamoto yoyote, ndio maana kulingana na programu yangu hata nimeweza kuongea na huyu mkandarasi mshauri, nimemwambia mpaka mwezi wa 5 nitakuwa nimemaliza kazi yangu.
Sawa. Sasa mtaalamu mshauri, kabla hatujaingia kwenye kukagua jengo,
Ndio.
kulikuwa na maelekezo pia ya kwamba kazi ziende simultaneously.
Ndio.
Simultaneously maana yake ukimaliza hii floor ya pili, mambo mengine kama fitting, plastering na kadhalika inaweza ikaendelea.
Ndio.
Kwa upande wako kuna changamoto yoyote?
Hapana, hakuna changamoto.
Mkandarasi, kwa upande wako kuna mahali unakwama?
Hapana.
Malipo mnapewa kwa wakati?
Ndio.
Naomba tuendeni sasa mtuonyeshe mnachokifanya.
Sawa. Oh, tuongoze.
Tunaanzia na wapi?
Chuma tuingilie huko.
Hii ni sakafu ya chini tunaita ground floor, ambapo sasa mkandarasi sasa hivi kulikuwa na mirunda hapa. Kwa hiyo ameshatoa mirunda. Hii mirunda yote inatakiwa itoke baadaye, lakini kwa sababu bado kuna kazi pale juu. Akishamaliza kutoa hii mirunda, baada ya kufanya matayarisho hapa, ataanza kujenga kuta ambazo ndio sasa tunaanza kuelekea kwenye hiyo phase 3. Kwa hiyo ground floor mirunda yote imebakia ni hapa tu, lakini kote imeshatoka. Kwa hiyo labda hapo juu nadhani tutapata changamoto kidogo kwa sababu mirunda haijatoka. Mirunda huwa kawaida inatakiwa ikae siku 28 ndio unaweza kuitoa. Kwa hivyo kutokana na program ni lini unatoa, maana yake sija.
Hapo tulimwaga zege tarehe 8. Kwa hiyo hapo hiyo mirunda nitatoa tarehe 28 mwezi huu wa pili.
Ya, kwa hivyo hii kazi itakayofanyika hapa kwa floor ya juu ina maana mpaka baada ya tarehe 28 ndo wataweza kuanza kujenga zile kuta hapo.
Bado floor ngapi juu?
Bado baada ya hiyo inayojengwa itakuwa bado floor 4.
Bado floor 4. Na kila floor mnajenga baada ya muda gani?
Kwa mwezi mmoja tunamwaga floor 2.
Kwa mwezi mmoja mnamwaga floor 2. Kwa ndani ya miezi miwili floor 4 zote zimeisha.
Ndio.
Maana jengo la ghorofa ngapi?
8, 8.
8 itakuwa imekamilika.
Ndio.
Sawa. Na kama ulivyosema mko on time. Kwa mwezi wa 5 jengo hili litakuwa kama ni kupauliwa limepauliwa, sio?
Ndio.
Alafu ndio tuje sasa kwenye finishing.
Kwenye finishing. Naam.
Very good. Leo nimefanya ziara ya kikazi kutembelea jengo la halmashauri ya jiji la Arusha ambayo inajengwa katika eneo hili la kata ya Sekei, na nimekuta ujenzi unaendelea. Taarifa nilizopokea kwa mtaalamu mshauri zinatia moyo, na nimeambiwa kwamba ujenzi huu utakamilika ndani ya miezi mitatu inayokuja. Maana yake mpaka mwezi wa 5 awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo hili utakuwa umekamilika. Na mimi nipongeze, nafikiri kazi inaenda vizuri. Mkuu wa mkoa alikuwepo hapa nafikiri miezi miwili iliyopita, alitoa maelekezo na nishukuru kwamba mmetekeleza yale maagizo ya mkuu wa mkoa. Lakini langu ni kwamba kasi ya ujenzi iongezeke, na ninajua mnachofanya ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo hili ambalo likikamilika litakuwa jengo la ghorofa 8 ambalo nafikiri itakuwa ni moja ya majengo marefu ya halmashauri katika Tanzania hii, kama sio jengo refu kuliko majengo yote ya halmashauri ya jiji katika nchi yetu hii. Kasi ya ujenzi iongezeke, lakini sambamba na hilo, injinia wa jiji ambaye nafikiri hapo unamkaimu mkurugenzi, maelekezo namba 2 ni kwamba kwenye ujenzi inawezekana wakati floor za juu zinaendelea, basi huku chini kazi ya finishing ianze, kitu kama fitting, kama plumbing inaweza kaendelea. Kwa hiyo mimi nielekeze, kama hamjatengeneza mkataba huo sasa utengenezwe, kazi hii iende simultaneously, kwa sababu tukisubiri mpaka mwezi wa 5 alafu ndio tuanze kufanya finishing, pengine itachukua muda mrefu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika ndani ya mwaka huu na ukamilika kwa kile kiwango kinachotakiwa. Ndugu waandishi wa habari, mimi nipongeze baraza langu la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha. Mpaka sasa baraza letu ni baraza ambayo imefanya miradi mikubwa ya kimikakati, ikiwemo sasa jengo hili la jiji ambalo likikamilika itakuwa moja ya majengo yanayovutia sana, ikiakisi pia maono ya Mheshimiwa Rais ya Arusha ya utalii na Tanzania ya utalii kupitia ile filamu yake maarufu ya The Royal Tour. Lakini sambamba na hilo nielekeze pia kwa mtaalamu mshauri, ikiwezekana kazi ifanyike usiku na kazi ifanyike mchana, inawezekana. Kule uwanja wa Samia kule Afcon City, wale wa China wana shifti tatu, kazi inaanza asubuhi mpaka asubuhi ya siku inayofuata. Sioni kwa nini nyinyi hapa msifanye hivyo. Na mmeniambia malipo hayana changamoto, kwamba pesa zenu mmelipwa kwa wakati. Kwa hiyo ninataka nione kazi ikifanyika kwa kasi ya juu sana, ili kwamba ujenzi huu wa jengo la halmashauri ya jiji ukamilike kwa wakati. Mheshimiwa Rais amefanya sehemu yake, ameleta pesa. Sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati. Na injinia wa jiji, tafadhali, kama kuna changamoto yote hapa na pale, isimamieni ili halmashauri iweze kwenda mbele na miradi mingine ya maendeleo. Lakini kwa ujumla mimi niwapongeze, mnafanya kazi kubwa, na haswa baada ya maelekezo ya mkuu wa mkoa, nafikiri mmesimamia kile ambacho mmeelekezwa. Sasa msilale, fanyeni kazi usiku, fanyeni kazi mchana, ili jengo hili liweze kukamilika. Jengo hili ni mali ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini kwa namna pekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta pesa katika ujenzi huu. Na niseme injinia wa jiji, miradi yote ya halmashauri, sio jengo hili tu, miradi yote katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya miundombinu na kadhalika, iende sambamba katika utekelezaji, ili inapofika mwisho wa mwaka wa fedha wa serikali tarehe 31 mwezi wa 6, basi walau miradi ile ambayo iko kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha iwe imekamilika. Ndugu waandishi wa habari, jengo hili ambalo lina thamani ya shilingi bilioni 11 ikikamilika itakuwa inatoa huduma zifuatazo. Inatoa huduma ya maofisi, lakini itakuwa na lifti mbili, itakuwa na kumbi za mikutano, itakuwa na kantini na vile vile maeneo mengine kwa ajili ya huduma za kijamii. Lakini pia itakuwa ni jengo la halmashauri ya kitalii kwa sababu iko katikati kabisa mwa jiji la Arusha, ambalo Arusha pia ni katikati ya bara la Afrika na makao makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa sana. Niseme kwa kifupi, Dr. Samia.